Kwanza namkaribisha katibu wa balozi wa Baba Mtakatifu nchini, Monsignor Giuseppe, aje kutoa ama kusoma hiyo hati ya uteuzi wake.
Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei. Venerabili Fratri Lude Tadeo Ruwaichi, Actenus Archiepiscopo Metropolite Mwanzaensi, Constituto Archiepiscopo Coadjutori Dar es Salamensi.
Kwa hiyo, kwa mamlaka makuu ya kitume tulionayo, tunakuondolea majukumu ya metropolitana ya kiti cha Mwanza na hivi tunakutaja kuwa askofu mkuu mwandamizi wa Dar es Salaam, ukiwa na haki na madaraka yote ya askofu mkuu mwandamizi kadiri ya sheria za kanisa. Tunakuagiza ili kuwajulisha waraka huu wakleri na waumini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hao wote ambao ni wana wapenzi, tunawahimiza wakupokee na kukuheshimu wakiungana nawe katika umoja. Hatimaye, Mheshimiwa ndugu, ili ukiwa umeungana kindugu na mchungaji wa Dar es Salaam, jitahidi kudhihirisha upendo mkubwa ambao ni malkia wa fadhila zote.
Nawashukuru wana Dar es Salaam kwa mapokezi mazuri. Nawashukuru vyombo vya usalama. Nakushukuru wewe Baba Mwadhama kwa adhimisho hili, nikijua kwamba tunapaswa kupokea kila jambo kutoka kwa Mungu kwa shukrani, lakini pia kulianza tukijiaminisha mikononi mwake Mungu. Kwa hiyo adhimisho hili kwangu ni shukrani kwa Mungu, lakini ombi la baraka na ulinzi wake katika utume unaotukabili. Pamoja na shukrani hizo, nakushukuru kwa kunipokea. Nashukuru kwa namna ya pekee Askofu Eusebi aliyekuwakilisha katika mapokezi. Napenda kuhakikishia kwamba ninayo nia thabiti ya kushirikiana nanyi katika kulihudumia taifa la Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliyenipa fursa ya kuhudumia Jimbo Kuu la Mwanza kwa miaka 8. Na kwa kuwa imempendeza kwamba basi anisogeze kwingine, nimepokea kwa utii, hata kama najua kwamba changamoto zipo, baadhi mnazifahamu, baadhi basi zitajitokeza polepole. Kwenu wana Dar es Salaam, nimeshasema kwa Baba Mwadhama kwamba niko tayari kufanya kazi naye Banzigilwa. Naomba niseme kwa mapadri, watawa, waamini walei wa marika yote kwamba niko tayari kuwatumikia.
Mlivyosikia wenyewe, ni mimi niliyoomba muomba Baba Mtakatifu anipatie mwandamizi. Nilimwacha huru, sikumwambia nipatie fulani au nipatie fulani, wala sijakuwa nidhamu. Nimeomba Kwamba kwa njia ya Baba Mtakatifu ombi langu limekubaliwa. Napenda kumshukuru pia Askofu Mkuu Thadeus Ruwaichi. Alikuwa neno dogo kwake kukubali kuja kufanya kazi pamoja nasi wana Dar es Salaam, baada ya kuwa amezoea kuja Mwanza miaka 8, alafu anahamishiwa Dar es Salaam, akakubali kusema ndio. Baba Askofu Mkuu, nakushukuru sana. Ulikuwa na kila nafasi ya kuweza kusema hapana, wala Baba Mtakatifu asingekupa adhabu yoyote kwa kusema hapana, kwamba umekubali kuja na kushukuru sana sana. Anayeomba msaada kama huu wa kwangu, manake anaonekana kuchoka, na wewe umekuwa tayari kuja kuniaona. Mwenyezi Mungu akubariki kwa upendo wako. Ana jimbo kuu la Dar es Salaam, padri yuko pamoja nami, tutaongea mpaka lini, mpaka Mungu atakapoamua kwa namna yake na anavyojua yeye. Lakini